Hiyo sauti iangalie sana. Kazi aliyokuja kufanya katika dunia hii Mwokozi wetu Yesu Kristo ndio tunataka tuione. Kuna wakati mwingine tulikuwa na ujumbe huu lakini uko kinyume, sio fasi hii na ule ufunuo hauko kama ulivyo leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kama Mkristo ukaweze kuelewa ni kazi gani Yesu mwana wa Mungu aliyokuja kuifanya katika maisha ya mwanadamu. Na kwa sababu ya kukosa, ndio maana Yesu anasema mwenyewe kwa kinywa chake, watu wangu wapotea kwa kukosa, kwa kukosa. Na kwa maana tumekosa maarifa, naye ametukataa tusiwe watumishi wake pamoja na vizazi vyetu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio maana unapata watu wengi leo hawako karibu na Mungu, bali wako karibu na maroho. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wengi unaposikia hawatangazi uwezo, kazi, nguvu, mamlaka ya Mungu ama Yesu Kristo mwana wa Mungu alizo nazo ndani ya maisha ya mwanadamu, bali wanatangaza woga, chuki, mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Na vifungo katika maisha ya mwanadamu, ili hali zile Yesu alifanya ama alimalizana nazo. Kwa hivyo kama unaandika ama kama unasikiliza, kuwa makini sana, kwa sababu ni elimu ambaye imepotosha ama imefichwa sana katika mioyo ya wachungaji. Manake pengine unapoona mtu anatangaza vitu vingine, nasemanga ya kwamba alikutana na zile, hajawahi kutana na Kristo. Haleluya. Manake kama mimi ninakujua wewe, nafaa kukutangaza wewe, sifai kutangaza kinyume chako. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na ndio maana Yesu akasema aliye kinyume nami kazi yake ni kutapanya. Na ndio maana unapata ndugu na dada wamekosana. Haleluya. Unapata hata mama na mzee hawaelewani. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu unaambiwa ndugu yako ni mchawi, mke wako ndiye anafanya asiendelee. Haleluya. Ndio unapata zile vitu tunatangaza katikati ya kongamano ya wale tunajiita wateule. Mimi huwa zinanishangaza sana. Karibu ndugu yangu, tukaweze kusoma ujumbe huu wa Isaya 9:1-5. Ni kazi gani? Tuelewe ni kazi gani huyu Yesu aliyekuja kuifanya. Maanake saa hii kweli majira ya Yesu kuzaliwa katika ulimwengu huu, Herode aliweza kuidavia nayo sana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe na ufalme wake. Lakini kile kitu twafaa kuelewa ya kwamba Yesu alizaliwa na Mariamu kama mkombozi wa dunia. Na kitu kingine tujue ni njia ipi aliyokuja kuiokoa kupitia. Haleluya. Na hiyo njia ndio tutapata kazi yake. Haleluya. Kama ni mkono ulifanya nini? Kama ni vitu kama hizo, miguu ilifanya kazi gani? Kwa sababu viungo vyote vya Kristo vilitumika kuokoa kanisa. Karibu ndugu yangu, nataka usikilize vizuri.
Manake nabii Isaya alipokuwa akifunza alionyesha ni kazi ipi yule Yesu mwana wa Mungu aliyokuja kuifanya.
9 mstari wa kwanza hadi
Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 5.
5. Lakini yeye alikuwa katika dhiki,
Lakini yeye alikuwa katika dhiki,
hatakosa changamko.
atakosa changamko.
Changamko. Hapo kwanza aliingiza
Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabulon na nchi ya Naftali
nchi ya Zabuloni na Naftali katika hali ya kudharauliwa,
katika hali ya kudharauliwa,
lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu
lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu.
tukufu, karibu na njia ya bahari,
Karibu na njia ya bahari,
ng'ambo ya Yordani,
ng'ambo ya Yordani,
Galilaya ya mataifa.
Galilaya ya mataifa.
Watu wale waliokwenda katika giza
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
wameona nuru kuu kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
nuru imewaangazia.
nuru imewaangaza.
Umeliongeza taifa,
Umeliongeza taifa,
umezidisha furaha yao.
umezidisha furaha yao,
Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno,
wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno,
kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake,
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake
na gongo la bega lake,
na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea,
na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku za Midiani.
kama katika siku za Midiani.
Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo
Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo
na mavazi yaliyovingirishwa
na mavazi yaliyovingirishwa katika damu
yatakuwa tayari kuteketezwa,
yatakuwa tayari kuteketezwa,
yatakuwa kuni za kutiwa motoni,
yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Soma verse 2 na 3
Watu wale waliokwenda katika giza,
na 4. Watu wale walio kwenda katika giza wameona nuru kuu.
wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti,
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
nuru imewaangaza.
nuru imewaangaza.
Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao,
Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao,
wanafurahi mbele zako
wanafurahi mbele zako
kama furaha ya wakati wa mavuno,
kama furaha ya wakati wa mavuno,
kama watu wafurahivyo
kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
wagawapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake,
Kwa maana ameivunja nira ya mzigo
na gongo la bega lake, fimbo yake yeye aliyemwonea,
na gongo la bega lake, fimbo yake yeye aliyemwonea,
kama katika siku ya Wamidiani.
kama katika siku ya Midiani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mtakatifu, mwenye uwezo, mkuu wa wakuu, mwenye mamlaka juu ya mamlaka yote, Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo. Baba, tumekuja mbele zako na Baba, tumeketi mbele ya meza yako takatifu, na Baba, kama vile ulivyosema, tunapoenda kuikaribia Bwana, tukaweze kuangalia njia zetu na matendo yetu Bwana, na fikra na tabia my Father, zisije zikasusuia my Father kupokea damu na nyama yako my Father, ama mwili. Baba Mungu wa mbingu na nchi, tunatubu dhambi na hata makosa yao Ambaye tumeyatenda kwa kujua na kutojua, tusamehe, tutakase, ondoa kila alama ya dhambi, ondoa kila maandiko ya makosa katika mioyo yetu, futa kila alama yote ya masaka maifara, wachilia neema yako, vunja kila nira Yesu, vunja kila maagano, vunja kila Mungu wa rehema kongamano tulia kongamana nazo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Jehova Bwana, nena na watu wako. Jehova Bwana, nena na kanisa. Wacha Baba wakapokee afya kupitia ujumbe huu. Wacha Bwana wakaone mwangaza. Wacha Bwana wakakombolewe katika jina la Yesu Kristo. Kuwa nasi toka mwanzo na hata mwisho Bwana. Kwa jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Kila mtu aseme amen. Kila mtu aseme amen. Asante Bwana, nakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu. Mkate na divai. Haleluya. Na akawaambia mkate huu kutoka leo utakuwa mwili wangu, ambaye ni neno lake. Jina la Bwana litukuzwe. Na divai hii kutoka leo inakuwa damu yangu kupitia kwa neno. Nataka ndugu yangu nisomee pale, kwa sababu ili tukaweze kuelewa ni yapi na ni wapi wanadamu wamepotea, na tunafanya ya mwili ama tunafanya ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe wakati wowote neno la Bwana limewekwa katika meza, pale utatoa damu ya Yesu, usingoje kikombe kingine, na pale utatoa mkate ambaye ni mwili wa Yesu. Kwa hivyo usingoje kiungo cha nyama. Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu yangu.
Nasema hivi Luka 22 mstari wa 14
Luka 22 mstari wa 14 na kuendelea.
na kuendelea. Hata saa ilipofika aliketi chakulani,
Hata saa ilipofika aliketi chakulani,
yeye na wale mitume
yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia,
pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi
nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi
kabla ya kuteswa kwangu.
kabla ya kuteswa kwangu mimi.
Kwa maana nawaambia ya kwamba
Kwa maana nawaambia ya kwamba
sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa.
sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Akaipokea kikombe,
Akaipokea kikombe, akashukuru, akasema nini?
akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane nyinyi kwa nyinyi,
Twaeni hiki mgawanye ninyi kwa nyinyi,
nyinyi kwa nyinyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mizabibu
maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sili mazao, kanisa haitakula mazao ya mzabibu
hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega,
Akatwaa mkate akashukuru, akasema nini?
akisema, huu ni ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili
Huu ndio mwili wangu ambao unatolewa kwa ajili yenu,
yenu. Fanyeni hivi hivi kwa ukumbusho
tufanyeni hivyo hivyo kwa ukumbusho wangu.
wangu. Kikombe nacho hivyo hivyo baada ya akisema, hiki ni agano jipya katika damu yangu,
Kikombe nacho hivyo hivyo, hiki ni agano jipya katika damu yangu
katika agano jipya katika damu yangu inayomwangika kwa ajili
inayomwagika kwa ajili yenu.
yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti yupo pamoja
Walakini tazama, yeye atakaye nisaliti yuko pamoja.
nami mezani.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na kanisa litakao msaliti, kubomoa misingi yote aliyoijenga kwa ajili ya kanisa. Haleluya! Maana Yesu alimaliza mambo ya mzabibu, lakini leo hii watu wanakula mzabibu ule ule ndani ya mwili.
mambo Yesu aliyeyafanya akiwa mwilini. Haleluya. Kutoelewa nyakati na majira. Yesu akasema Pasaka hii mimi sitaikula tena nanyi. Haleluya. Na kile kinafanya watu wasione na wasiheshimu neno ni kutoelewa damu na nyama ya Kristo ni neno la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe unaanzanga siku wiki yetu ya kukula ya kukaribia meza ni wiki ya tatu ya mwezi. Siku zingine amkaribiangi, ampatanangi na Kristo. Na hata hiyo siku hamtapatana na Kristo, manake ni mkate na divine ya kutoka Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini agano aliyetuachia ni sauti yake, ambaye tunaambiwa damu itakuwa agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Agano jipya. Na tuliona damu ya Yesu iliyotoka katika ubavu, hapo tulitoka agano jipya, neno la uhai. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndiyo maana anasema wakati alikuwa akitembea ama wakati alikuja, wale waliokuwa katika giza waliona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo number one, watu wanasherehekea, wanasema tunasherehekea kwa kuzaliwa kwa Kristo. Usipoelewa alikuja kufanya kazi gani. Number one, alikuja kutuletea mwangaza wa kiroho, mambo ya roho. Maana anasema sasa ni agano jipya, na ndio maana Matthew, Marko, whatever and Ufunuo. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo number one, kama neno la Bwana linapokuja hauoni mwangaza, hilo si neno. Wakati Yesu anaingia katika maisha yako, lazima uone njia, lazima uondoke katika giza, kama vile alivyofanya kule katika Naftali na Zabulon. Wakati alivika, watu walikuwa wakikaa katika giza, wakiabudu mambo ya mwili pasipo kujua, mambo ya ibilisi pasipo kujua, lakini alipofika waliona mwangaza. Haleluya. Sasa ni kwa mfano, taa inakuanga ya nini? Mwangaza ni wa nini wakati wa usiku? Nataka nijibu. Mwangaza ni wa nini wakati wa usiku? Kusaidia macho kibaya na kizuri. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu lazima likuonyeshe kibaya na kizuri. Haleluya. Ili ukaweze kuelewa hii niliyokuwa nafanya si nzuri, ile nzuri ni hii. Haleluya. Kwa hiyo wakati alivika, aliwamulikia, wakaelewa aliyokuwa anaifanya si nzuri. Sasa wakajua tunafaa kuyafanya haya. Hiyo ndio maana ya taa na ndio maana ya mwangaza. Miguu yako ikaweze kuonyeshwa na macho ni mahali wapi panapofaa kukanyanga na ni wapi hapafai. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Kwa hivyo ni lazima neno likuonyeshe njia mbili: mwangaza, kifo na mauti. Haleluya. Na ndio maana unapata watu wengi mmeweka siku ya kukaribia meza ya Bwana once per year.
Once. Na hiyo siku kwanza ndio naamini ya kwamba utapona. Hiyo wiki utakaa katika utakatifu. Unafiki. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani wewe unaangalia ile siku tu, mwezi wa 8 ndio siku ya kukaribia meza ya Bwana. Ama kwa mwezi mara moja. Wacha nikuambie hizo siku zingine zote pamoja na hiyo hujaikutana na meza ya Bwana, hata damu ya Yesu. Na ndio maana unapata watu wamekunywa divai sana, Mama Jane. Si ndio? Hata ilikuwa Wambua akiona inaisha yake kwanza anaweka kando. Akiangalia ajue nyinyi ni wengi. Mimi nikose uponyaji. Ni kweli si kweli? Si ni kweli? Nigawe na nikose. Unaona bado iko na uchoyo. Si ndio? Hello? Lakini Yesu aliwapea. Bali ukiangalia mashemasi kwanza unaweka yako. Mzungu anasemanga one, ndio aseme sio vishi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nataka uelewe mwangaza mmoja ni hiyo ya kwamba kuelewa meza ya Bwana. Meza ya Bwana tunaikaribia siku yoyote, unakuja unakutana katika ibada, iwe ni Thursday, manake kuna neno. Haleluya. Iwe ni Saturday, siku yenye kuna neno, ama mahali popote mnapokutana na ndugu na mnashauriana kuhusu neno, hapo kuna mwili na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipofika walikuwa wanatembea katika giza, wakaona mwangaza, wakatofautisha mema na mabaya. Haleluya. Hawakuwa kama vile wanadamu walivyo. Unajua saa hii mtu hata unasema si leo ni siku ya meza ya Bwana, lakini hiyo siku ingine si siku ya hizo siku zingine amsomangi neno, amhubiri yangu neno. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ni giza moja wanadamu wanatembea. Kwa hivyo neno la Bwana lilikuja kuondoa hizo vitu vinavyoonekana kwa mwili, ahudumie watu katika roho kwa uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alituletea mwangaza wa kiroho, maana yake yale yaliyo tusiyo yaelewa vyema alikuja kutufunulia. Haleluya. Haleluya. Ndio tukaletewa roho wa kufunua mambo yaliyo sirini, mambo yaliyo gizani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akawa taa. Jina la Bwana litukuzwe. Akwambie hii haistahili na hii inafanya nini? Inastahili. Na ndio maana unapata watu wengi wamekunywa inaitwa nini? Mzabibu, na wamekula mkate, lakini ukitoka pale ile kansa, ile ukimwi, ile pepo, next week utaanguka. Ama ukimaliza kukula siko kwa mwili. Hello? Nikisema fire na umekula, utaanguka ama utaanguka? Utaanguka ama utaanguka? That means kenye umekula haina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuja kutufunulia, hatumulikie, tuelewe hii tunaofanya tunafanya baya. Kwa hiyo yale yanastahili ni hii. Haleluya. Uelewe njia mbili, maanake usipoelewa njia ya kuzimu inaenda namna gani na ya mbinguni inaenda namna gani, hautaweza kutofautisha. Kila wakati nitaanza kuambia uko na pepo, uko na pepo, Na njia, kwani sijakufunza? Si ningekufunza kuachana na pepo, nikuonyeshe kwenda na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia anaonanga mtu hapa amerogwa. Kwani hujai mfungua, hujai muonyeshe njia ya kuacha uchawi? Kwa hiyo hiyo pasa tukikutana naye mimi nitamuuliza maswali. Haleluya. Yaani umeniombea nikuombee pepo leo. Mwaka mzima pepo, mwaka mzima ugonjwa moja. Hapana. Unajua sikupei kile kinachofaa. Haleluya. Ili ukaweze kuepukana na uchawi, ili ukaweze kuepukana na uganga. Mwangaza hujapatana na. Hello. Maisha yako vile inaendelea, kuna mtu anakuendea. Neno la Bwana liko wapi? Na ndiyo silaha. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwanza imetuambia ya kwamba bonde za dunia si katika mikono yake, bahari ni yake. Haleluya. Milima pia ni mali yake. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo anahitaji sifa, hataki makelele, anahitaji shangwe na nyimbo za kumsifu. Haleluya. Lakini baada ya unasikia kamata, kamata, sasa mnaimbia mapepo kwa kanisa. Kwa sababu hamuelewi mwangaza ni nini. Nasikia we mama Chalo ndiye huyo, kamata. Yaani hata shetani yako kwa kanisa. Kwa sababu watu wajaingia kwa mwangaza. Mwanadamu anahitaji mwangaza. Achane na, kwa sababu mwanadamu anatembea katika giza. Haleluya. Wacha kumwambia ati nikufungulie anga, muonyeshe mwangaza. Anga utafungua, atajifungulia. Ataelewa njia ni ipi ya kufikia hiyo anga. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Ati umefungwa, ukimuonyesha njia ya kufunguliwa atajifungua. Maana alipovika hakuna mwenye hakuona mwangaza na akajua huyu ndiye Kristo, wakamfuata. Haleluya. Jina kuvika tu mwangaza ulionekana. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji neno litupee mwangaza. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kutokana na hiyo, maana yake ni kuwa alikuja kutujulisha mambo yaliyofichwa katika giza. Mambo yaliyofichwa katika, alikuja akatumulikia akatuambia ndio hii ambayo hamkuwa mnaielewa. Haleluya. Na akamaliza akakuambia mwangaza na giza hawapatani. Pepo ni giza, uchawi ni giza, majini ni giza. Je, mbona zinakemewa ndani yako kila wakati? Kwa sababu hujamulikiwa ukasiona na ukaonyesha jinsi ya kuepa. Sasa kila wakati pepo, pepo, hiyo kanisa iko katika giza totoro. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Are you together? Are you together? Eh? Are you with me? Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nikikumulikia nikuambie mtego ni huu, utaweka mguu. Eh? Hiyo ndio neno la Mungu linafanya kazi. Kanisani unasikia mapepo ndio hiyo, wachawi ndio hao, warogi ndio what? Ni nini tunafanya? Are we okay? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia tuma moto, fire. Yaani hata wewe unatuma fire na hujaokoka.
Unasikia usipoomba itakuingia. Sasa already umeuziwa woga, unajua inaweza ingia. Hello. Usipoomba sasa hujui kuomba na uioni, shindwa pepo, shindwa, haleluya, shindwa na uioni, na inaelewa uko katika giza na unaiogopa. Sasa ndio maana ishindwe pepo, ishindwe fire, fire, fire nini? Ipi hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Hello. Kumaanisha alikuja kufungua akili na macho ya mwanadamu aone na kuelewa ya roho katika yeye. That's why mnaimbanga tutabadilishwa tufanane na yeye. Haleluya. Tutabadilishwa tufanane. Ndio maana alikuja kufungua akili kule Roma chapter 12. Haleluya. Mgeuzwe nia kwa kujua mema, kutofautisha mema na mabaya, ugeuzwe. Haleluya. Kwa maana alikuja kufungua akili na macho ya mwanadamu ili aone na kuelewa ya roho kama yeye. Sasa kama hujapatana ama hujaelewa mambo ya roho, ili kuletea watu waonyeshe mwangaza katika roho, hamjapatana. Haleluya. Na hii ni qualification moja imeangusha wachungaji wengi, mabillions, mabillions, maapostles, mareverend, makuhani, aka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. By the way, sidhani kama kuna wakati nitasimama nione mtu yeyote umeokoka hujaokoka, umeumbwa kwa mkono wa Bwana. Mimi kazi yangu si kuona pepo, mimi kazi yangu ni kukuambia kanyanga hapa, wacha hii. Haleluya. Na wacha nikuambie, tukianza kuabudu tuelewe mambo ya roho kama yeye. Haleluya. Hatutang'ang'ana na mbingu atifungua mbingu. Hapana, tunaambiwa Yesu alipofika tu kukanyanga mwangaza. Haleluya. Manake mwenyewe amebeba mwangaza wa mbingu. Kwa hivyo wewe utakapofunguka macho na akili ya mbingu utafanana na yeye. Haleluya. Itakuwa ni ngumu sana kudanganywa ati kuambiwa kwenu kuna madhabahu. Uliyopata wapi? Mimi nilitoka kwa mwili, niko kwa roho. Na hiyo ndio antivirus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie Mwanzo chapter 1 26 na 27. Ndio tuone pia Mungu Yesu alikuja kuumba mwanadamu kwa ajili ya nini? Alikuja dunia hii kwa sababu ipi? Anze tu na ati nafurahia Christmas. Eti Yesu alizaliwa na ujui kazi yake ni ipi na makusudi yake kuja. Alitarget nini? Alitaka nini? Alikuletea nini? Alifanya kazi gani? Hello? Hello? Tunaendelea vizuri. Lakini wewe ulikuwa unashika pepo wewe. Si ulikuwa unashika pepo? Eh? Shika hiyo mikono niambie damu ya Yesu itakase kwa jina la Yesu. Unashikishwa mapepo. Yaani unaenda kanisani kushika mapepo yakianguka. Are you okay? Na hiyo siku unasema, yaani umevaa vizuri tena. Haleluya. Umevaa vizuri tu na ule mung'aro ni wa upuzi tu, unaenda kubebana na mapepo. Ukipeleka kwa madhabahu. Madhabahu ipi hiyo? Siwezi bana.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini,
Unaona? Unaona? Wakati Mungu alikuletea mwanadamu maumbile toka mbinguni kupitia kwa Yesu, alikuwa ambadilishe kwa sura yake, afanane na yeye, na kwa mfano anapofanana na yeye apewe uweza wa kutawala. Namba 1, samaki majini yote,
wa bahari na ndege wa angani,
ndege, maroho za anga,
na wanyama
wanyama
na nchi yote
na nchi yote pia,
pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya
kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya hata nyoka.
nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
kwa mfano wa Mungu
alimuumba
alimuumba mwanamke na mwanaume.
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kwa nini Yesu alikuja duniani. Kazi yake namba 1 ni kumuumba mwanadamu, kumtransform. Haleluya. Na hiyo ndio kazi ya neno, kutransform mtu kutoka maumbile ya mwili, kutoka maumbile ya kuogopa mapepo, kutoka maumbile ya kuogopa majini, kutoka maumbile ya kuogopa ndege na wachawi, apokee uweza wa kutawala mapepo, wachawi na maroho zote katika dunia. Kwa hiyo alituletea power. Haleluya. Ya kukomandi chochote kilichoumbwa na mikono yake. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini, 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 sema lakini. Sema lakini. Sema lakini. Ukiona mende. Mende ni roho. Yaani unaumba Mungu, unaumba mfano wa miungu katikati ya kitu uliyepewa uwezo wa kukitawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alituletea uwezo wa kutawala dunia baada ya kutransform. Number 1, alikuja kutransform. Haleluya. Abadilishe maumbile ya mwanadamu wa kwanza, wa Adamu wa kwanza. Hello? Hello? Ndio maana Mungu alipoenda na Adamu wa kwanza akaona aokoi dunia, alileta wa pili akaokoa dunia. Haleluya. Sasa akienda na mwanadamu na Adamu wa kwanza ndani yako, aoni aokoki, anaachana naye. Anasonga mbele. Hello? Jina la Bwana litukuzwe. That's why tunaambiwa kuna Adamu wa kwanza aliyeshindwa na wokovu na Adamu wa pili akawin. Hallelujah. That's why tuko na ibada ya Adamu wa kwanza na tuko na ibada ya Adamu wa pili. Am I talking? Hema ya kwanza na ya pili. Hallelujah. Kwa hiyo ni lazima tabia zako za Adamu ya kwanza unapookoka, unapokataa kukutana na Yesu, siondoke. Hallelujah. That means you are already born again. Kupitia matendo, kupitia tabia, kupitia maneno na chochote unachofanya, lazima kuonekane mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unajua kenye ulikuwa unafanya kama hujaokoka ndicho unafanya hata leo, usingoje Yesu. Haleluya. Usingoje Yesu, anza kutafuta jinsi ya kuokoka. Jina la Bwana litukuzwe. Naongea na mtu hapa. Haleluya. Nataka nikuonyeshe Yesu alikuja kukupea uwezo Wa kutawala dunia, nchi kavu, bahari na kila kiumbe. Ala wakati nchi kavu, dunia na bahari waliona mwanadamu haelewi ni uwezo wa aina gani uliotiwa katika mikono yake. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Walichukua na wakamtawala yeye. Ndio unasikia kila wakati watu wanatolewa mapepo kwa sababu hawajatawala pepo. Haleluya. Kila wakati wanakemea wachawi na waganga kwa sababu hawajatawala. Hawajatawala. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo huo ya kwamba hakuna kitu katika dunia inaweza kutisha. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Je, ukiwa mfalme wa chochote, si ni kukomandi tu. Haleluya. Unaiambia enda, kuja. Ndio maana nawaambianga anaitwa nani? Noa ama Nuhu aliingia na wao kila mmoja. Haleluya. Katika safina, hata simba alikuwa huko na hakutoa, hakuguruma juu ya Noa na watu wake, kwa sababu walipokea ule uwezo. Haleluya. Wacha hivyo, mauti, maji yaliyokuwa juu ya nchi, baraka ametawala hata bahari na mbingu, mahali kuna eneo la maji. Haleluya. Silimbeba kwa maana is a king. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Zilimlinda. Sasa unaanza kuogopa magonjwa, unaanza kuogopa majini, unaanza kuogopa ndege wa angani. Jina la Bwana litukuzwe. Hata nchi ilikubalia, ilifungua, inaitwa nini? Misingi ya safina. Bali ilikuwa imesimamishwa hiyo misingi ya safina, nchi iliachilia, maji ikabeba. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi nahitajingi mtu aliye na imani kama hii. Yaani ugonjwa ikikuona inakupigia magoti. Maanake umepewa uwezo. Yesu alileta uwezo ndani ya mikono ya mwanadamu, ndani ya moyo wa mwanadamu, ili akatawale dunia, ili akatawale kila kiumbe baada ya kumbadilisha. Haleluya. Na ndio maana aliachilia neno lake for transformation kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima mtu wa kale umwache, tabia za kale, mienendo usiache. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na ndio maana kwa Wakristo kuna tafutangwa tabia nzuri. Tabia nzuri ikikosa, ukisikia sasa kama wokovu ni kama wa Baba Chalo, ni wa nini? Haleluya. Baraka watu wanahitaji mabadiliko na wajui haya. Wa dunia wanahitaji mabadiliko. Kama ukiitana mjinga wa dunia ataitana mjinga. Iko wapi tofauti? Anaokoka kwa nini? Haleluya. Hello. Kumaanisha kuja kwa Yesu Kristo duniani, lengo lake ilikuwa kumletea mwanadamu anayeamini maumbile tofauti na wengine. Wewe unakuanga tofauti. Hello? Wewe unakuanga tofauti. Uko na mabadiliko. Niko na mabadiliko ili Yesu akaonekane ndani yako. Unajua Yesu atasaliwa kwa majira haya. Yesu atasaliwa na aishi ndani yako. Usherekee wokovu wa Yesu kutoka leo hadi milele.
Hello? Hello? Sasa hapo ni utajua Yesu anasaliwa ama hatasaliwa kulingana na tabia zako. Ni za kimwili, ni za kitambo, ni za mtu wa kitambo ama ni za mtu wa leo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo hili neno ni kama linaita mtu aliyerudi nyuma akaweze kumrejea Kristo. Haleluya. Manake kuzaliwa kwa Kristo ni tabia, ni mienendo. Watu watajua tu huyu Yesu ako ndani yake. Usisherehekee kuzaliwa kwa Yesu kama mwanadamu wa kawaida. Haleluya. Ni lazima uwe transformed, lazima ubadilike, lazima uamue kuacha ya kale upokee mapya. Kumaanisha waaminio Kristo ama wanaomwamini Kristo wanafaa kuwa na tabia na mwenendo unaofanana na inayofanana na Kristo. Kule wa Galatia 5:22, matendo, matunda ya Roho. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ni lazima uache mambo ya mwili, mambo ya mwanadamu wa kale, ubadilishwe. Manake Biblia inasema wacha tumuumbe mtu kwa mfano. That means Mungu Yesu alikuja kubadilisha ule mwanadamu wa kitambo. Haleluya. Haleluya. Ndani yangu na ndani yako. Kwa hiyo kama hujabadilika, ni lazima ubadilike. Kama sijabadilika, ni lazima nibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umebadilika. Hizo tabia ni gani ndugu? Hebu tusome Wagalatia 5:22.
Nasema hivi,
Nasema nini?
Wagalatia 5 mstari 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo.
Hakuna sheria.
Kwa hivyo kile kinaondoa sheria, hukumu mbele ya watu niyo. Rudia tena. Hukumu inaondolewa na upendo. Unapopenda mtu umeondolewa hukumu na Kristo. Sasa umefanana na yeye aliyempenda mwanadamu, aliyekuwa amemkosea. Haleluya. Upendo
Furaha,
hiyo inatenga hukumu. Kwa hiyo magonjwa, ukipenda watu, mtu wa kale wa magonjwa anaondoka. Tuendelee.
furaha,
Furaha ukiwa nayo kila wakati, uzito wa moyo unaondoka, unapewa furaha. Haleluya.
amani,
Amani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na amani kila wakati.
uvumilivu,
Uvumilivu, unavumiliana na kila jambo, kila majira na kila mtu.
utu wema,
Utu wema, unapendea watu mema. Si kusema mchawi wangu leo hatajua ya kwamba niko na Mungu na nimembebea silaha ambaye ni sadaka. Haleluya. Na ukitoka kanisani unambebea mafuta ama unambebea maji, hiyo ni uchawi.
fadhili.
Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Umembebea sadaka na ukitoka kanisani unabeba silaha. Wewe kazi yako unataka kumuua, kummaliza. Wewe haupatani na Kristo. Haleluya. Na mtu kama huyo asisherehekee kuzaliwa kwa Yesu katika dunia. Am I talking? Haleluya. Tuendelee tusiendelee? Haleluya.
Kama una amani na watu, ole wako. Yesu asaliwi katika moyo wako. Kwa Yesu haumsherehekei, unasherehekea chuki unaochukia watu.
Uaminifu,
Uaminifu, unakuwa mwaminifu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi ni wakora Mungu wetu. Kai
upole,
upole, yani mtu yani ni kuruka. Yani hata ukimwambia jamaa anaruka futi 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nyoka, yani mkikutana na nyoka haitulii. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Huyo mtu mkikaa na yeye ni kama kukaa na nyoka kwa nyumba bwana. Mtu mwenye ana upole, mtu mwenye ana utu wema, upendo, hata vumilii hali huwezi vumilia. Unauliza Mungu, kwani Mungu wewe, kwani ulienda wapi? Mbona sikuoni Mungu? Mbona umenikataa? Mbona Mungu natoanga? Mbona Mungu nakufanyia kazi? Saa hii nimekataa. Yani hata yani unashindwa. Mungu anasema hii ni wazimu ama nini? Tunda la Roho aliko ndani yake, anamuondoa.
kiasi.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Tuendelee tusiendelee? Kwa hiyo Yesu alileta tunda la Roho. Hiyo kama upendi watu, uokoke saa hii ndio usherehekee kuzaliwa kwa Yesu. Kuna mtu anasema nikimwona anaweza tema mate. Ndugu yangu ni uzima, ni Yesu mwenyewe. That's why amemuumba kwa sura yake na mfano wake. Jina la Yesu litukuzwe. Halafu na kuhani wako anakuambia leo ninakupea silaha ya kwenda kupigana na mchawi wako. Receive that one. Unasema amen. Are you okay? Hallelujah. Akiona umeshangilia, kwanza nimeamua kupeana saa hii, ameachana na neno. Hallelujah. Hallelujah. Na anasema kisima imefanya nini? Wa kwanza ingie. Hapo mtakosana. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama yule unaitanga mchawi haumpendi Yesu, haumfurahii. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Mkristo, no matter what, you must show that love for everybody in the world. Hallelujah. Maana utatumwa kwake huyo mchawi umhubirie okoke. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasiovumilia maisha yao. Pastor anakuambia hiyo maisha unakaa, Mungu ananiambia si wake. Hiyo ni miungu na mapepo wanayeabudu. Maisha yako ni Mungu ameumba. Siku hii hakuna anayesimamisha jua hiyo. Vumiliana nayo, ni yako. Siwezi yabeba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati nyota yako kuna mtu alichukua. Wewe unajua yuko, enda umwambie anipe. Full stop. Injili nyingine mnasema ni injili na ni ukora, hata ni wazimu. Mungu anaangalianga anasema kweli hao akili zao zilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Wakristo, kama Kristo ni upendo, hata wewe. Kama Kristo anavumiliana na wewe kila wakati, hata wewe kwa wengine. Haleluya. Kama Mungu ako na amani na wewe kila wakati, hakuchapi. Je, mbona unachapa wengine? Naua, nakamata, navunja mikono, natoboa macho, navunja miguu, navunja hata kiwiliwili na choma. Hata kiwiliwili. Hebu nikuulize, Hebu simama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Huyu ndiye adui ambaye naye Yesu amejificha pale katika ile nafsi. Haleluya. Kwa ajili ya ile majira, na unamchukia, unakata mkono. Si ndio? Hii ni kiungo cha kanisa. Umetoa? Hii ingine? Haya, unakuja. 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 Unakuja na utainaitisha moto unachoma. Kanisa itaendelea. Hii kiungo ni chako. Hii macho ni yako. Hii masikio ni kiungo chako, na wewe ukitaki. Kaa kidogo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulikata yako katika roho, hauna ya roho. Si ulikuwa ulikata lakini amesimama. Kwa hivyo ulikuwa unakata ya roho. Na Biblia inasema msidhihakiwe ama msidanganyike. Mungu adhihakiwi, msidanganyike. Mungu chochote unachopanda, ukipanda kilema ndani ya huyu ndugu, wewe mwenyewe pia. Haleluya. Ukimbebesha kibiogoyo hata wewe. Unajua, unaona watu wanazeeka mapema. Angalia mtu kama Methusela ametembea akiwa na miaka 600, anapata kijana, anapata mtoto 400. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wanadada wanamuona wanasema haleluya. Yes, amesimama, ameumbika kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa na chuki. Uliza Enoko. Ndio Mungu amchukue, ilibidi watembee na yeye. Haleluya. Mungu akafika mahali akamwonea chuki. Nimekaa mbinguni na rafiki yangu wa dhati ako duniani. Akatuma jeshi na mawingu yakamchukua. Haleluya. Vile vile nani? Elia. Lazima moyo wako ungane na Wakristo. Haleluya. Na usiwe na mipaka na chochote katika dunia. Wacha nikuambie, ukichukia mtu ukiwa Mkristo, huwezi tumwa na Mungu kwake. Mungu anaelewa wewe ni adui wa yule. Haleluya. Alafu sasa unasema mimi naenda kumhubiria. Unamhubiria huko sawa? Roho yako na yake si kitu moja. Roho yako na Mungu si kitu moja. Huyo mtapatana lini? Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Hello. Najua leo mtoto anachukuliwa kwa madhabahu. Mtoto leo anachukuliwa, lakini wengi ni unafiki. Ni unafiki kwa maana wengi wanaenda kuchukua silaha kwa ajili ya unajua kuna saa hii wewe waambua, nikikwambia ukiamua kwenda ushauri leo si utaenda? Na kuna mtu hawezi enda bila anointing. Kijana Simon, si unakumbuka hiyo enzi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kule na wanakuja kwako mnakula, kwanza unawahubiria. Ukisikia anakuambia huyo mtu anamwambia hapana, Mkristo hakuangi hivyo, anakuwa 1 2 3, unamuonyesha njia. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Nimekaa ama bado kidogo tu. Haleluya. Kwa hivyo nimewaambia kama Kristo ni upendo hata sisi, kama yeye amejaa msamaha, hata wale waaminio wanaoamini maumbile yake kupitia neno lazima wasamehe. Haleluya. Haleluya. Materialistics za Kristo zilio katika mikono yake aliyetuletea ni lazima tupokee. Ukikataa moja umemkataa. Haleluya. Na material zote huyu kama Si adui, ni mchawi. Haleluya. Kwa hivyo atakuangusha, maanake hautavumiliana na yeye, hautampenda, hautampea utu wema, unaona, hautamuombea mema. So huyo peke yake, that's why Biblia inasema ukianguka one commandment zote, maanake kila mmoja imebeba wenzake. Haleluya. Kwa hiyo ukikosa msamaha, upendo hautamuona. Ukikosa msamaha, uvumilivu hautauona. Ukikosa msamaha, utu wema. Ukikosa msamaha, amani. Zote zinaondoka. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na hiyo moja msamaha inakunyima Kristo. Hiyo moja msamaha inakunyima mbingu. Umejua hiyo? Mungu pigana na maadui wangu. Mungu mwaka huu nilisikia mahali pengine dada alisema mimi nashukuru nani kwa kanisa Mungu wangu. Mimi na alisema na ni kwa madhabahu. Akasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa nishukuru Mungu kwa maana mchawi aliyetuhangaisha miaka nyingi, wiki hii nimemweka chini. Mara hiyo pasa akasimama kwa madhabahu akasema pigieni Bwana Yesu makofi hata wako chini. Nilisikia kukimbia Mungu wangu. Hello? Nikaona kanisa isiyo na misingi ya Kristo. Nikaona kanisa inaoabudu maroho za waliokufa. Nikaona kanisa inaofanya uchawi, wakisema wanaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja sema mchawi wako amekufa. By the way, utaondoka reality. Sincerely speaking. Hallelujah. Ama nikisikia ukiomba Mungu pigana na wanaopigana na mimi mwilini, hiyo maombi itakusamia. Alo ndugu, haya maombi si hapa. Haleluya. Penye umeyatoa mtu kama huyo naweza muamusha unless awe mgeni, maanake anahitaji kuelekezwa. Haleluya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekuambia ukiwa na adui, adui amekunyima kila tunda la Roho. We muone tu tapika, unatapikanga Yesu mwenyewe. Muone tu, ni lazima roho yako iungane na kila mtu kama Mkristo, ili uanze kusema nasherekea, ninasherekea wokovu wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara, tuimbe, ninasherekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sherekea gani na uko na adui, na una amani, na una furaha, na una upendo? Usisherekee bali ukalie. Yesu akuone, astilisi ashuke kwa huruma zake, akwambie mwanangu, nimekuja kama vile nilivyokuja duniani kuokoa na kurejesha kilichopotea. Am I talking? Am I talking? Hallelujah. Kwa hivyo kama tunasherekea ni lazima waambie Bwana nisamehe, kwa maana huyo stahili kumwona, kwa maana huyo sina amani na yeye, kwa maana niliambiwa maisha yangu si yangu, kwa maana niliambiwa kuna mtu aliyeiba nyota yangu. Baba nisamehe. Na Yesu ni mwenye huruma, mwenye mapenzi mema, na atakurejea, atakuponya na kukuinua na kukupea uwezo wa kuishi katika anga ya watakatifu na kongamano ya watakatifu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Hello. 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 Lazima tuachilie. Uko ready kuachilia? Haleluya. Unasikia ati nimevungwa. Wewe namba 1 ndio ulimvunga, ndiye akuvunge. Si ulimnyima Kilicho chake upendo si wako, utaupea nani? Kilicho chake msamaha utapea nani? Na Yesu amepeana zote. Alipeana zote na akasema ya ukombozi mlimu msalabani, nimemaliza. Sasa nifuateni msalabani, muangalie niliyoyatenda katika msalaba. Pigia Bwana Yesu makofi. Alafu unasema nimeokoka na uko na adui, ole wako.
Wasiweze kuiba
Eti niko na Yesu wapi? Wako umeumba,
kwa dakika moja
si aliyetoka mbinguni.
Mungu, mwambie Bwana ni asante,
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu umeangusha kila mtu katika dunia.
Umetupigania vita hata wakati hatujalipa wewe
Haleluya. Jina la hata wachungaji.
pale juu yetu Jehova,
Nasikia mwingine nilisema nataka kuhakikisha miaka 10 hakuna mchawi anatembea.
zetu. Oh, unastahili.
Lakini akasema mchawi akikufa takuwa anatoa sadaka. Unatolea waliokufa, si Yesu. Mjinga wewe kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu asherekewi na watu wa aina hiyo. Yesu anasherekewa na watu wanajua maumbile yote ni ya Bwana.
Watakatifu. We worship you, Jesus.
Kama watu unaona watu unajifanya ati unaenda kanisani uko na nywele nzuri, uko na kiatu nzuri, tena umetengeneza kucha, tena hata lipstick umeweka vizuri, ati unaenda kuonana na Kristo na jirani hapa amuongeleshani.
We worship you, King of Glory.
Shame on you.
Kwa mapendo yako na wema wako.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima tuachilie ili Yesu asherehekewe ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kuwa na unafiki hapa na tunaanza kusema jina la Bwana wapi?
Maana mkono wako umetulinda.
Lazima tusherehekee tukijua ule ukweli. Pigia Bwana Yesu makofi. Yesu anaokoa wapendwa, na ni lazima ujue ukweli. Watu tunaambiwa Bwana, wanadamu wanaopotea kwa kutojua, kwa kutokuwa na maarifa. Hayo ndiyo maarifa.
You are a mighty deliverer.
Ati maisha unaoishi, nyota yako inafanyishwa kazi na mtu mwingine.
Hallelujah, Jesus.
Sio ndio uchukue niletee.
You are Jehovah Jireh,
Kwa nini unaniambia nitoe? Na mimi sikujua kama ilienda, wewe ndio unajua. Si mnawajua?
Honor your God. As we bless your name, Nigeria, I exalt your name,
Haleluya. Unaona jirani yako ati umepelekwa huko usiku na lima, unaambiwa huyo jirani ndiye anatumia nyota yako. Jirani yako ni shetani. Toka kwa shetani, okoka na Yesu atakuwa na amani nawe. Hello? Sasa unachukia jirani bure. Yeye ni nafsi na yeye ni picha ya maisha ya moyo wako. Hapana, unafanya kwa jirani, mtu ambaye mmewekeana mipaka, huyo ni shetani. Haleluya. Ni wakati wa kushipika kama nikumbuke Bwana, nikumbuke. Haleluya. Unaomba Mungu nikumbuke tu, kwa maana nimevika na nimelima kwa shetani, ninafanya kazi kwa adui. Unamalizana na hiyo ndoto. Kama unaanza kusema ati unaenda kumtolea sadaka, unamtolea sadaka, yani unaambiwa mbebe mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ubebe adui yako silaha. Hiyo inamaanisha nini? Na umeambiwa bebe adui yako, hiyo inamaanisha nini? Unabeba vitu vya adui, umembebea vitu zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umebebea mchawi uchawi wake, am I talking? Bwana Yesu asifiwe. Bebea adui mafuta. Haleluya. Kwa hiyo wewe ndio unabebanga mafuta ya mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonanga ile kiondoo mganga anabebanga. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ni wewe umebeba. Umembebea tena umetoa kwa madhabahu. Ninaongea ama siongei? Si umeibeba wewe? Ulibeba huku beba? Ulipobeba hiyo siku, ulisikia usiku uliamuka kama umebeba mawe. Ni kweli si kweli?
Yeah? Baraka uliombebea mafuta, the anointing, the power. Nguvu zake zote ulijitwika. Haleluya. Na ukambebea twende kazi. Alasiwa ulipofika kwa nyumba ama kwa kazi, ulisema shetani ashindwe. Unatangaza shetani katika kazi yako. Unatangaza shetani katika ndoa yako. Haleluya. Mahali mzee anakanga. Wacha ni anoint, wacha uchawi. Unachawi mzee. Dai anaenda kabisa. Niambia mchungaji, unajua niliweka lakini hakurudi. Endelea, wacha nikupe ile iliyo ya juu. Ujinga. Wewe hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima tuwe na hekima. Na lazima ushike zilizo za Yesu, uachilie zilizo za jirani. Haleluya. Nani ameamua kubeba ya Yesu? Nani ameamua kubeba ya Yesu? Inua mkono wako. Haleluya. Haleluya. Umeamua kubeba ya Yesu. Eh? Kama kuna mmoja inaangusha watu ni uvumilivu, msamaha na upendo. Hello. Hello. Na ukikosa hiyo lazima utaenda kwa naona. Utaenda kuonewa mambo. Haleluya. Lazima, kwa sababu umekosa kuvumilia. Nataka uniangalie huyu mchawi amefika wapi katika maisha yangu. Atakuambia, utaambiwa na mtu, wacha niende nikupeleke kwa mwenye anamlika hata tumbo. Haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anamlika hata matumbo. Haleluya. Hiyo siku hata saa 2 haitafika, lakini reali tunakuja saa 5. Bwana Yesu asifiwe, huruma za Bwana. Haleluya. Hiyo siku utaamka mapema umwambie nataka nionee, kwa sababu kuna mtu naonanga usiku, nataka niambie ni kweli ama si kweli. Saa 12 utakuwa kwa gari. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Hello. Naye akifika, kwa sababu ulimuweka katika moyo na uliambiwa kuhusu yeye, utamuona zaidi. Kabla hujafika kwa mlango atakuita jina, kwa sababu wewe na yeye ni kitu moja. Haleluya. Shetani amempa macho ya roho. Nakwambia Simon, nimekuona na wewe penye vile unahangaika, utakaa hapa na nitakuinua. Kwisha. Na utakuwa unakula na unakunywa. Umemalizwa ndugu yangu. Yesu akasema tutaishi kwa ajili ya chakula bali kwa ajili ya neno. Haleluya. Na watu leo wanahangaishwa na chakula, watu leo wanahangaishwa na tumbo, lakini neno wameweka kando. Am I talking? Ni kweli si kweli? Ni lazima tule na tunywe toka kwa neno. Pigia Bwana Yesu makofi ili tuende na Bwana na ili tufurahishe moyo wake. Simama kwa miguu yako na waambie.